Mapumziko mafupi na sasa ni habari za michezo na burudani. Jane John, uwanjani wako.
Asante sana Harriet Shija, mtazamaji wa TBC, karibu katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Jane John. Mamlaka ya mapato Tanzania TRA bado imezifunga ofisi za shirikisho la soka hapa nchini TFF tangu juma lililopita. Shirikisho hilo limesema bado mazungumzo kati yao na TRA yanaendelea na wana uhakika hivi punde swala hilo litamalizika. Taarifa ya Evans Mhando inasomwa hapa studio na Shinuna Said.
Sema siku ya Jumatatu geti kuu la kuingia kwenye ofisi za shirikisho la soka hapa nchini TFF likiwa limefungwa na haijulikani lini litafunguliwa, kitu kinachofanya magari kupaki nje ya ofisi hizo. Kamba nayo ikiwa imetanda kwenye mlango wa kuingia ndani ya ofisi hizo za TFF ikiwa ni ishara ya kutoruhusiwa wafanyakazi kuingia ndani, ila wenyewe wanadai swala hili litamalizika tu kwa sababu wapo kwenye mazungumzo mazito na TRA.
Wakubwa wanazungumza. Bahati nzuri Mheshimiwa Rais ameshatoka huko Ethiopia kwenye mkutano mkuu wa CAF na mtakumbuka kwamba amerudi Ijumaa. Kwa hiyo Jumamosi na Jumapili mara nyingi ofisi za serikali huwa hazifanyi kazi, lakini ukweli ni kwamba leo ndo wanamaliza mazungumzo huko. Inshallah Mwenyezi Mungu, basi wakishamaliza mazungumzo, kwa sababu hilo linaloelezwa kwamba si deni la TFF kama mdau mkubwa wa mchezo au wa soka, na kuna wadau wengine wapo kwenye hilo deni.
Msemaji wa TFF Alfred Lucas amesema pamoja na ofisi zao kufungwa, ila shughuli za kuendesha mpira zinaendelea kama kawaida na hilo ndio analojivunia.
Kazi tunaendelea kama kawaida, kwa sababu swala letu sisi ni kusimamia mpira wa miguu na kuendesha mpira wa miguu. Kinachomiss ni communication official tu, labda barua ingetoka hapa ingeenda hapa, lakini masuala mengine yote hapo under pipeline nzuri tu, kwa sababu mechi zimechezwa za kombe la FA Jumamosi na Jumapili, timu za taifa ziko kambini, hatujakata tamaa, tunaendelea na mipango yetu kama kawaida.
Hii si mara ya kwanza kwa TRA kushikilia mali za TFF na hivi sasa wameenda mbali zaidi na kuamua kufunga ofisi zao, ingawa wenyewe TFF wanadai wao wanaingizwa tu kwenye kesi hii kwa sababu wanaodaiwa wanasimamiwa na TFF na deni lingine ni la miaka mingi iliyopita tangu enzi za kocha wa Taifa Stars Brazil Marcio Maximo. Shinuna Saidi, TBC.